Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulihi lamin wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo, huququ zauji ala zauja, haki za mume ambazo yapaswa mkewe kumfanyia, ndiyo jumbe letu la leo. Yajibu ala zauja nahwa zawjiha alqiyamu bilhuquqi waladabi alatiya, yapasa juu ya mwanamke upande wa mumewe kusimama na haki na adabu zifuatazo. Alawalu, adabu ya kwanza, taatuhu fi ghairi maasiyati llahi taala, ni kumtii mumewe pasi na kumaasi Mwenyezi Mungu mtukufu. Yani taa ya mumewe isiwe katika maasi ya kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amtii katika yale ambayo Allah kaamrisha. Anasema subhanah, fa in at'anakum fala tabghu alayhinna sabila, iwapo wake zenu watakutiini basi msiwatafutie juu ya hilo suala kwao la kuwatii njia ya kuwafanya wafanye yaliyokuwa mabaya ya kuwavunjieni heshima. Suratu Nisa aya nambari 34. Wa qaulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'ti fabata ghadbana alayha la'anatiha almalaikatu hatta tasbaha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, pindipo mume anapomuita mkewe katika kitanda, kwa maana godoro. Hii firashi ni godoro kwa lugha ya Kiarabu, lakini tutafsiri pia kitanda. Mimbabi dhikri ljuzui wa iradati lkulli, katika mlango wa kutaja sehemu ya kitu, lakini kusudio ni kitanda chote. Falam taatihi, na asimuitike mumewe. Fabata ghadbana alaiha, na yule mume akalala hali ya kuwa amemghadhibikia mkewe, basi malaika wa Mwenyezi Mungu wanamlaani yule mwanamke mpaka kuna kucha. Mwenyezi Mungu atunusuru na awakinge mama zetu na mtihani huu. Na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lau ningelikuwa mimi ni mwenye kutoa amri ya yoyote kiumbe kumsujudia mwenziwe kiumbe, basi ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Angalia jambo hili ama angalia maelezo haya matukufu ya Mtume. Sijida ni kitu kikubwa, hakimfalii kiumbe yoyote. Hata wale malaika walipoleta majadiliano na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumbwa mwanadamu, wakawa wameshindwa katika hoja ambazo Mwenyezi Mungu alizionyesha kwa thamani ya mwanadamu kuliko wao, na kwamba kwa nini anaumbwa. Basi mwisho wa kushindwa zile hoja walisema, subhanaka la ilma lana illa ma alamtana, alitakasika ni wewe, hatuna ilmu ila ile uliotujuza. Innaka antal alimul hakim, wewe ni mjuzi na ni mwenye hikma. Allah ndipo alipoambia usjudu li Adama, msujudieni Adamu. Fasajadu illa iblisa wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama, tuliposema tukawaambia malaika msujudieni Adamu, basi wote walisujudu isipokuwa Iblis, aba wastakbara wa kana minal kafirin, alikataa na akafanya kibri na akawa ni miongoni mwa makafiri. Lakini sijida hii wanazuoni wamefafanua kwamba ilikuwa ni sijidatul inhinai, ni sijida ya kuinama tu kuonyesha heshima, wala si ya kwenda chini. Sasa hili umeliona katika jambo tukufu kama hili, lakini haikuswihi sijida, bado ilikataliwa sijida. Sasa leo kama ingelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana amri ya kiumbe kumsujudia kiumbe mwingine, basi mwanamke angemsujudia mumewe. Hivyo kina mama, angalieni utukufu aliopewa mwanaume upande wa mumewe katika heshima. Kwa hiyo tunaomba Kila mwanamama mwenye kusikiliza audio hii awe mwangalifu katika kupeleka heshima kwa mume wake, lakini hili linategemeana pia na mrejesho wa mume, kwa sababu heshima ni kuheshimiana, na kila utakavyofanya yaliyokuwa mazuri upande wa yule ambaye yuko chini yako, mrejesho wake ni kupata yaliyokuwa mazuri. Sasa akikuaswi katika yale mema unaomfanyia, hapo ndipo itakula kwake. Kwa hiyo na kina baba tuonyeshe mapenzi kwa wake zetu ili tupate heshima hizi. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.